Uishi squatter au uishi kwenye eneo lililopangwa. Hiyo unachagua we mwenyewe, unajiamulia we mwenyewe, unaamua mimi nikaishi kwenye eneo lililopangwa ama nikaishi kwenye eneo ambalo halijapangwa. Sasa ukizaliwa ukajikuta unaishi kwenye squatter, that's not your mistake. Lakini sasa na wewe tena kwenda kuishi kwenye eneo lisiloruhusiwa kwa makazi, hilo ni tatizo lako. Hivyo anza kujiwekea mazingira ya kutotamani kuishi squatter. Squatter area zina mambo mengi, zina changamoto nyingi sana, kero ni nyingi sana huko kwenye squatter, ni nyingi mno. Watu kuzibiana njia, sehemu za kutupa taka hakuna, kelele, mtu anaamua tu kufanya biashara yoyote anayojisikia yeye, na hakuna control. Kwa hiyo ili kuepukana na usumbufu wa namna hiyo, basi anza kujenga mazingira, anza kujitengenezea mazingira wewe usiishi squatter. Pale unapofikiria sehemu ya kuishi, basi anza kufikiria eneo lililopangiliwa vizuri, lina miundombinu mizuri, lina barabara, lina huduma za msingi. Usinunue tu kiwanja kwa sababu tumepata hela au kwa sababu tu kuna rafiki yako anakwambia nimenunua kiwanja huko sijui wapi. Ha? Anza kujipangilia, unataka uishi wapi, uishi sehemu ya namna gani, unataka uishi na majirani wa namna gani. Hiyo itakusaidia sana kuliko kuendelea na pattern ile ile, yani babu kaishi squatter, baba kaishi squatter na mtoto unakuja unaishi squatter. No, we have to break the pattern. Na kuibreak wewe sasa, anza. Usinunue squatter. Kwa nini ununue squatter? Why? Squatter inaashiria kwamba maisha yako hayako kimpangilio. Anza kupangilia maisha yako sasa hivi, usinunue squatter.